You're bombing like a bomb with Giant Man.
Rapper Offset bado anawamind QUALITY CONTROL. QUALITY CONTROL ni record label ambayo way back ilikuwa ikifanya kazi na kundi la Migos, and pia walikuwa wakifanya kazi upande wa Soul Projects wakihusishwa, yani enzi za uhai wa Takeoff, Quavo pamoja na Offset walipokuwa wakiachia Soul Projects, maybe ni album, mixtape ama kadhalika. QUALITY CONTROL ndio alikuwa akiwa push kimuziki. And utakumbuka mwezi Agosti kwa mwaka jana rapper Offset alitangaza rasmi kuachana QUALITY CONTROL baada ya kuanza kupursue career yake kimuziki kama solo na hata kujitoa kwenye kundi la Migos kutokana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea baina ya watatu hao. Lakini pia alilalamika upande wa Twitter kuwa licha kuwa amejiondosha QUALITY CONTROL tena kwa kununua haki zake za kimuziki kwa kuwalipa mabilioni ya fedha QUALITY CONTROL, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo alivikiuka, hasa kwa kuendelea kumng'ang'ania, kumzuia kuachia kazi zake za kimuziki. Lakini pia kuna baadhi ya kazi ambazo aliziachia, lakini akashangaa bado ziko chini yao na kulalamikia kuwa ni kama wanamnyonya. Ni mengi ambayo yalitokea kwa mwaka 2022, lakini sasa kwa sasa Offset amerudi tena kupitia Twitter. Tweets hizi alizoweka ambazo tayari zimekwisha kufutwa, lakini vyanzo mbalimbali vya kihabari vilizinasa. Na tweet ya kwanza ambayo aliandika ilikuwa inasema kwamba sikutegemea kama maisha yangekuwa magumu kama hivi, akameka hashtag ya kumwezi rapper Takeoff na kusema kwamba kwa sasa siwezi kuachia muziki kabisa, akimaanisha kuwa QUALITY CONTROL wanamzuia yeye asiachie kazi yoyote mpya ya kimuziki. Na tweet iliyofuata akaandika black people holding black people back, yani kuwa wao ni watu weusi, Wamarekani weusi, lakini anashangaa ni kwa nini anarudishwa nyuma na wenzake, yani watu weusi pia. Nafahamu rapper huyu tangu aanze maisha yake kimuziki kama solo alitangaza rasmi ya kuwa kuna ujio wa albamu yake, lakini mpaka hii leo haijatoka na imeweza kucheleweshwa kutokana na kuwa kuna masuala ya kisheria ambayo yamechukua nafasi baada ya kupelekana mahakamani kati ya rapper Offset pamoja na QUALITY CONTROL. So kwa hiki ambacho kwa sasa bado kinaendelea, and that's why hatuwezi kuziona kazi zozote mpya za rapper Offset. Mara ya mwisho kwa Offset kuiachia albamu yake kama solo alikuwa ni akiwa ndani ya kundi la Migos, ilikuwa ni mwaka 2019, inaitwa Father of Four, lakini mpaka sasa tangu afariki Takeoff hajaachia kazi yoyote mpya kimuziki kama solo, ukiachana baadhi ya kazi ambazo amekwisha kushirikishwa na wasanii wengine tu. So QUALITY CONTROL ni kama wanamwekea uzio Offset. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Manager.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.